Masadukayo ilikuwa ni kundi la watu wasomi. Mafarisayo walihusika na mambo ya sheria, lakini Masadukayo wao walihusika na mambo ya ibada. Maana kupita kwao walipata na makuhani na watu walioendesha ibada na kusimamia mambo kadha wa kadha. Sasa Mafarisayo wakaamua kumwendea Yesu amuulize utaratibu wa kuoa na kuolewa umekaaje? Yesu akajibu akawaambia, utaratibu wa kuoa na kuolewa uliasisiwa tangu mwanzo na Mungu mwenyewe, kama tulivyosoma kitabu cha Mwanzo. Wakaenda wakasema, hapana, sasa bwana mkubwa, kuna swala la talaka. Akawaambia hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Asitenganishe. Manake waende watenganishwe na kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu asifanyeje? Asitenganishe. Sasa mwanadamu, kuna makundi kama matatu ya wanadamu. Wafunga ndoa wenyewe wao kwenye kundi la wanadamu, yaani mume na mke ni wanadamu. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili la wanadamu, kuna ndugu jamaa na marafiki, mjomba, shangazi, binamu, baba, mama. Hilo ni wapambe wa mtaani, au pia ni kundi la wanadamu. Sawa. Kundi la tatu la wanadamu ni pale mambo yanapofika sehemu ya kufika kwenye sheria. Nilikuwa naongea na watu ambao wanahusika na swala la kutenganisha ndoa kisheria zinapokuwa zimefika mahakamani, wanasema mpaka tufikie sehemu ya kutoa haki ya talaka tunakuwa tumepitia michakato zaidi ya mitano. Mchakato wa kwanza ni ustawi wa jamii. Mchakato wa pili ni watu wa kiroho. Mchakato wa tatu ni watu wenye hekima wanaozunguka maeneo hayo. Mchakato wa nne ni kuwaita wanandoa waliotengana au kuwatenganisha kwa muda angalau miezi mitatu, kwamba wewe nenda kakae kwa mjomba, wewe nenda kakae kwa binamu, angalau waone kama wanaweza wakumbukana. Mchakato wa tano kabisa wa mwisho ambao wanasheria ni nasema tunapofika sehemu ya kutoa certificate, kwa kuonyesha kwamba si jambo jepesi. Kwa ndugu yangu Chacha na Aisha, mnaingia kwenye agano ambalo hilo agano ni la milele, linatenganishwa na kifo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya zile hatua tano ili zikamilike, Musa akawauliza wale Mafarisayo, wakamuuliza Yesu, inakuwaje kuwaje? Akasema, mbona Musa aliruhusu kutoa talaka? Akawaambia, Musa haikuwa nyepesi kwa ruhusu nyinyi muanze kutoa talaka, ila ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Maana kumeenda kwa mchungaji ameshauri, moyo umekuwa mgumu. Meenda kwa askofu ameshauri, moyo mgumu. Wameitwa watu wenye hekima kwenye kitongoji, kijiji, wilaya, moyo mgumu. Mmeitwa na watu ambao ni ustawi wa jamii wanahusika na mambo ya ndoa, moyo mgumu. Mmevuka hiyo hatua, mmeenda mpaka mahakamani. Mahakamani wamewaambia okay, kaeni miezi 3 huku na wewe kaa miezi 3 huku tuangalie, lakini bado moyo mgumu. Asema sasa kwa sababu ya moyo mgumu ndio maana mlifikia hatua hiyo. Mwisho Yesu anawaambia baada ya hayo alichokuunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini anasema neno hili watakaolipokea ni wale waliojaliwa, yani wenye uelewa, wenye uakili, kwamba hivi nabomoa cha nani? Mimi mama napoachika kuondoka nabomoa nani? Namkomoa nani? Mimi baba napomfukuza huyu mwanamke ambaye tumeishi naye, yamkini Mungu ametujalia watoto, yamkini tumepata na mali, nataka kusambaratisha hii nyumba, namkomoa nani? Kwamba baada ya kuwa wametafakari hayo, wanaweza wakarudi wasiwe na moyo mgumu, wakajaliwa neno hili likaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Israeli, maana watu wanaitafsiri neno vibaya. Sababu ya kumwacha mwanamke ilikuwa ni pale ambapo Amebeba mimba kabla ya kuolewa, yaani kwenye uchumba. Mmenisikia watu wa Mungu? Uasherati kilikuwa ni kiwango kile cha ambacho mwanamke amechumbiwa kwenye uchumba, hawajafunga ndoa, kwenye uchumba binti anaamua kubeba mimba na mtu mwingine, kama ilivyofanyika kwa Mariamu wakati anachumbiwa na Yusufu. Alipogundulika tu kwamba ni mjamzito, kwa taratibu za Kiyahudi Yusufu alikuwa halali kumwacha Mariamu kwa taratibu za Kiyahudi. Mnanielewa vizuri? Na mtu alipokuwa ametolewa mahari na kuchumbiwa, alihesabiwa ni mke wa fulani, kwa sababu kuna taratibu zimezingatiwa za mila. Kwa wale wanaotumia kipengele kwamba bwana, mimi nikimfumania mke wangu mmezaa watoto 6, ndio sababu ya anasema hivi amekosea. Kama ameomba msamaha unamsamehe, kwa sababu na wewe pale ndani unakosea, wewe sio malaika, unaweza ukaomba msamaha na maisha ya ndoa akafanyaje? Yakaenda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu Chacha, unapompokea Aisha anakuwa mke wako. Katika taratibu za Wayahudi walipoanza process ya kusafiri na Musa na uongozi wa Musa, miaka 40 jangwani eti au siku 40? Miaka 40 wanasafiri toka Misri kwenda Kanaani. Palitokea kesi nyingi humo njiani. Kwa mwanaume akiona amekaa na mwanamke, mwanamke amemshiba, kuna kushibana kwenye ndoa. Sema amen. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Kuna kushibana kwenye nini? Wanasema ndoa huwa ni miaka 3. Wataalamu wasomi. Miaka mingapi? Yaani pale ndio kuna baby, sweetie, honey, mnaruka, mnacheza miaka mingapi? 3. Baada ya pale mama kashapata katoto, mapenzi yameshamia kwa mtoto, inapungua. Wanasema wataalamu kinachoongezeka pale ili endelee kuwa ndoa ni upendo na heshima na matendo mema. Sema matendo mema. Yaani baba analokuambia unamsikiliza, mama analokuambia mnasikia na mnasikilizana, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wao walikuwa wameweka taratibu kwamba nikimshiba nikakuta ameunguza maharage kwao, nikimshiba akaenda kuchota maji mtoni akachelewa, anapitia huko huko na kamtungi na kapiga teka na vunjika. Wanasema wana saikolojia na wana theolojia, yalitokea makosa ya kusingizia wanawake 600. Sema amen. Makosa mia ngapi? 600. Yaani walikaa wazee wakatunga makosa. Makosa. Akipika chakula chake kaongeza mchuzi kwao. Akienda kuchota akachelewa kwao. Akienda saluni kusuka akachelewa kwao. Akipika mchele akakuta kuna mawe kwao. Nikimkuta amesimama na mbaba mwingine barabarani hata kama alikuwa amempa lift ya baskeli kwao. Yaani 600. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Makosa mangapi jamani? Mama unapona? Na? Kuna ambaye ataweza kumaliza mwaka mmoja kwenye ndoa kwa makosa 600. Wamama oye. Mnanisikiza vizuri? Kwa baba wakawa wanatembea na zile sheria 600 wanatembea nazo. Kwamba sikijichanganya katika hizi ameondoka.
Sasa Yesu anawaambia walifanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.